Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala, qul hadhihi sabili adu ila Allah ala basirati ana wa man ittaba'ani. Allah anamwambia, anaambiwa Mtume Muhammad na Allah, waambie wafuasi wako, hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, adu ila Allahi, na waita watu kwa Allah, ala basirati, kwa hoja za waziwazi, ana wa man ittaba'ani, mimi na watakao nifuata. Aya hii inataka kila Muislamu afanye kazi ya tablighi, kila Muislamu afanye kazi ya tablighi. Ana wa man itabaani. Na sisi umma wetu huu umeambiwa umma bora. Kwa nini umeambiwa umma bora? Kwa sababu hawa wafuasi wa Mtume Muhammad na wao wamepewa dhamana, ya kufanya kazi ya Mtume, tena dhamana ya wajibu, sio dhamana tu ana wa man itabaani, mimi na watakao nifuata mimi. Kwa hivyo wafuasi wa Mtume wamepewa dhamana na amana ya kuitetea hii dini, kuitangaza kalima ya la ilaha illallah. Kwa hivyo atakayekataa kufanya kazi hii atakuwa amefanya jeuri tu, lakini sio kwamba eti ni haki yake kukataa. Sisi tumeambiwa na Mtume kaamrishwa, sema kwamba hii ndio njia yangu, na waita watu kwa Allah, mimi na watakao nifuata na wafuasi wangu. Kwa hivyo wama ana minal mushrikin, na mimi sio katika washirikina. Hii ndio habari ilivyokuja. Kwa hivyo wewe Muislamu, ikiwa wewe si mshirikina, basi wajibu wako lazima uilinganie hii dini, lazima uitangaze kalima ya la ilaha illallah, lazima uipiganie kalima ya la ilaha illallah, kwa sababu Mtume amesema ana wamani tabaani, mimi na watakao nifata. Kwa hivyo ukishakuwa mfuasi wa Mtume unawajibika kuitetea kalima hii ya la ilaha illallah. Ni lazima tu, ni lazima tu. Na utakapokataa basi Allah ameshasema, ikiwa mtakataa kuitetea kalima ya la ilaha illallah, ikiwa mtakataa kufanya kazi mimi nikajulikana juu ya wengine, kwa sababu ummatu Muhammad wote. Na leo dini hii inakufa, dini hii Waislamu wanazidi kuanguka kiimani. Kwa nini? Kwa sababu vile alivyosema nani? Alivyosema Imam Ghazali, kama Waislamu wataacha kazi ya tablighi, dini hii itakufa kifo cha kawaida. Kwa hivyo na Mtume akasema balighu anni walau aya. Yeye kaambiwa na Mtume anajua. Kwa nini Mtume akasema balighu anni walau aya? Kwa nini walau aya, hata aya moja? Maana yake falsafa ya hapa ni kwamba hapatakiwi elimu kubwa ndio uanze kukataza. Anza hapo hapo pa la ilaha illallah. La ilaha illallah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ndio ya kwanza kuanzia wewe. Kwa hivyo tablighi yako ya kwanza fanya hivyo, na halafu tayari kishafahamika hivyo, sasa utakataza, taamuruna bil maarufi wa tanhauna anil munkari, unatakiwa kukataza maovu na kuamrisha mema. Kila Muislamu ni juu yake aamrishe mema, akataze maovu, na huo ndio Uislamu. Na watakapofanya hivyo Waislamu, Allah anasema atawajalia mafhumu, atawajalia wawe makhalifa, utawala wa hii dunia atawapa wao. Sasa wakikataa, basi Waislamu wataikosa dunia na wataikosa akhira. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin, wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam.